Okay, mambo vipi? Bleez Beat hapa kama kawaida katika ule mfululizo wetu wa tutorial. So leo nitakuja na tutorial ambayo inaonyesha jinsi gani ya kuweza kupiga beat ya kwa kutumia FL Studio. So nishatoaga tutorial hapo nyuma ambayo inaonyesha jinsi gani ya kutengeneza beat, ila ilikuwa ni miondoko mingine. So na leo nitatoa tutorial ambayo itaonyesha jinsi ya kupiga beat miondoko mingine. So stay tuned, fuatilia hapo. Na cha kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel yangu ya Bleez Beat na usisahau kuacha comment yako hapo, kwa sababu unavyokuwa una subscribe au unavyo comment hapo ndo kidogo na mimi unakuwa unanipa nguvu ya kuweza kufanya vitu vizuri na vingi zaidi. So unavyokuwa tu unaangalia video afu unapita tu hivi haileti maana. So subscribe, mambo yaendelee, wa kwanza kupata video kila ninapopost. So siku zote nachosemaga kabla ya kutengeneza beat, cha kwanza kabisa ni tempo. Tempo hapa juu hapa inabidi uzingatie sana. So mimi beat yangu nitapiga kwenye tempo ya 102 hivi. Yeah. Mbele huko kama tempo itakuwa ndogo au itakuwa kubwa nitaongeza au nitapunguza. So na maproducer wanatofautiana. Kuna producer wengine akianza kupiga beat anaanza kwenye upande wa vinanda, au mwingine anaanza upande wa snare, kick nini. So mimi leo nitaanza kwenye upande wa snare, kick huko ya. So nitatafuta plug sample zangu hapa. Okay, nitachagua kick ya hii hapa. So nitakuja nitachagua na sample zingine hapa ya hiyo. Nitakuja nitachagua sample ambazo zitanifaa. Yes, hii hapo. Yes, hii hapo. Okay. Na unavyokuwa unachagua sample, hakikisha unachagua sample nzuri. So unachagua tu,
Dax on the beat, beat, beat.
unaweza ukatengeneza beat nzuri lakini sample zikakuangusha. So hakikisha sample unazochagua ni nzuri.
Z Inc.
Yeah. Okay, ngoja nianze na hizi. So nitaanza kupanga hii clap yangu hapa. Hiyo clap hii hapa. Yeah, nitaanza kupanga clap hapa. Okay, nikishaanza kupanga clap kama hivyo nita swing hapa. Nita swing mpaka asilimia kadhaa hapa. So tutasikiza clap inavyolia. Swing kazi yake nishaiongeleaga katika tutorial za nyuma hapo. Nishaongelea kazi ya swing. Okay, nitakuja nitapanga na snare chini yake hapa. Hii snare chini nitaipanga kufuatana na hiyo clap ya juu hapo ambayo nimeipanga. Kwa hiyo nitapita mule mule nilipopangia clap, ndio nitapanga na hiyo snare hapo chini. Hivyo tutakuwa na sound hivyo. Nitakuja nitapanga hichi kijiti hapa. Na jambo, shikamoo. Okay. Nitapanga na hizi bongo hapa. Yeah. Nitakuja nitapanga na hii rim shot chini ya kama nilivyopanga hizo Kama nilivyopanga ile clap pale na nilivyopanga na snare hapa, nitapanga chini hapo ya ili mradi ishibe kidogo, ilete ujazo fulani, itapunguza sauti kidogo. Hizi hi hats nitazipanga moja kwa moja. Alafu nitakachofanya nitaingia kwenye piano roll, nitakuwa napunguza ya kwanza naiacha, ya pili napunguza, ya kwanza naiacha, ya pili napunguza. Ya inakuwa inaleta sound fulani hivi nzuri kidogo, tofauti na ukiacha moja kwa moja. Kwa hiyo ya kwanza unaiacha, ya pili unapunguza, hivyo hivyo mpaka mwisho. Nitakuwa napiga hivyo, punguza sauti kidogo. Okay, hapo nitapanga kiki sasa. Nitapanga kiki ya kiki, nitapanga hapa hivyo hivyo. So inabidi uwe makini katika kupanga ili mradi upange kitu kizuri. Ya hivyo. Kuna kitu hapa nataka niongeze. Kuna kitu nataka niongeze hapa. So nitaweka hichi hapo, nitaweka hicho hapo, nitakimonolize kidogo, alafu nitakipanga hapa, nitakipanga hivyo. Okay, hapo nitakuwa nimemaliza. Nitakuja nitapanga huku, nitaweka partition namba 2 kwa ajili ya chords. So nitaiweka hapa partition namba 2 kwa ajili ya kupangia chords. So chords zangu nitaanza kupiga, nitaanza kupangia katika plug ya Hypersonic. Nitafuta Hypersonic hapa ya Hypersonic hiyo preset yake kwanza, hiyo hiyo nitakapopangia kodi nitapunguza na hapa. So tutafutia kodi hapo, tutafutia kodi. Yes, kodi zangu zitakuwa zinapiga hivi. So nitaziongezea chini kidogo hapa ili zishibe kidogo. Hapo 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 hapo. So nitaplay pamoja na hapa, tabidi nirefushe kidogo pa. Yeah. Nitaplay pamoja na kick zangu snare nisikie zinapigaje. Okay, ziko poa. So nitajazia kodi hapa. Nitakuja kwenye packs nitasema drums, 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 no, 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 no. Nitasema instrumental hapa. Nitakuja kwenye guitar, nitachukua ile la jazz, nitaliweka hapa. So nitakachofanya nita copy kodi zangu, nitazipaste hapa katika ile guitar hapa la jazz.
Kwa hiyo zitakuwa zinapiga hivyo. Okay, so nitakuja hapo nitakachopiga tena hapo, nitachukua, nitatafuta Purity, chukua Purity, nitapanga hapa. Nitakuja kwenye preset za Purity, nitakuja katika hii hapa, nitatafuta marimba, nitachukua marimba haya, then nasikia anavyo sound. Okay, nitapanga marimba hapa, nitazima zile kick snare nini, nitaacha vinanda tupu ili niweze kupanga vizuri. So hivyo panga marimba, so pa pa hivyo. So nitapanga na hapa, nitapanga na hapo. Na katika upangaji inabidi uwe makini kidogo ili mradi upate kitu kizuri, sio napanga panga tu. So nitapanga na hapa. Okay, nitapanga na hapa, panga na hapo. Punguza sauti kidogo kwenye velocity. Ya hivyo. So huko napo nitapanga hivyo hivyo. Hapa hapa hapa. Okay, so kingine nitakachokuja kupanga hapa, nitapanga gita ambalo linapatikana katika expander. So kingine tu niwaambie kwamba kama mtu atakuwa na shida na hizi plug hizi zipo, kwamba utanicheki hapo kwenye namba yangu ya simu hapo, utajua tunafanyaje. Plug zipo nyingi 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 sana, so nyingine sijazinstall tu. So kama mtu atakuwa na shida ya plug anicheki, tutafanya mambo. So tutatumia plug expander hapa kupanga hilo gita. Kama kawaida nitazima kick snare nini, nitaacha vinanda tupu ili niweze kupanga vizuri. So hivyo hivyo hapo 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 hapo.
So hapo nitakuja nitapanga bass ambayo lipo humu katika FL Studio ili hapa. Nitapanga bass hapa, piga bass, nitapiga bass. So kama kawa nitazima huku, nitaacha hizi tupu niweze kupanga vizuri. So hivyo. So nitakuja hapa nitasema insert, nitachagua plug nyingine ambayo ni morphing. Morphing, nitaenda katika read, nitacheki hapa. So cheki. Okay, so sina piano, mimi natumia kupiga kwa kutumia keyboard hapa. So nitajaribu kufanya kitu kupitia keyboard yangu. Keyboard ya kompyuta ndo natumia, sina kinanda kile cha. Kwa jaribu kitu hapa. Okay, so naona tuishie hapo kwa sababu itakuwa mlolongo sana hapa kupiga kwanza kuseti nini. So nadhani hapo nitakuwa nimekupa mwongozo wa kufanya kitu. Ni vitu vidogo nimefanya, lakini njia moja hapo ya wewe kufanya uwezo kufanya kitu kikubwa zaidi. So mimi ningeomba niishie hapo. Usisahau kusubscribe channel yangu ya Bleez Beat. Pia vile vile usisahau kuacha comment yako hapo chini kama kuna kitu kitakuwa kinakusumbua. Soon nitaanza kuachia video za Cubase, mafunzo ya Cubase tu, na mpangilio na iweka sawa. Ikimaliza nitaanza kuachia video za Cubase, mafunzo ya Cubase. So pia usisahau kumwambia washikaji, marafiki kwamba wapite katika channel ya Bleez Beat, kuna maujanja kibao tu ya kuhusiana na mambo ya FL Studio. Pia vile vile plug, sample, vitu vyote FL wenyewe, Cubase, ukiwa unahitaji wewe check hapo, utajua tunafanyaje. So tukutane kwenye video ijayo. What up?